Unakaribishwa katika taarifa hii ya habari. Tunatangaza habari hizi moja kwa moja kutoka mjini Kampala. Jina langu ni Bella Masangano. Katika habari ya kwanza, mitihani ya darasa la saba imeanza leo kote nchini, ambapo maelfu ya wanafunzi kote nchini wamehudhuria kwa kuanza na somo la hesabu na kisha somo la masuala ya kijamii SST. Kufikia muda wa saa 1 asubuhi, mitihani hiyo ilikuwa imeanza kusafirishwa kuelekea katika shule mbalimbali, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa kudhibiti vitendo vya wizi. Mitihani hiyo imeanza vizuri huku wanafunzi wakieleza matumaini ya kufaulu. Hayo yakijiri, hali imekuwa tofauti kidogo katika wilaya ya Kagadi ambapo baadhi ya wanafunzi waliojiandikisha kufanya mitihani hiyo kutojitokeza shuleni leo, ambapo mitihani katika vituo 92 vya mitihani ilichelewa kufika wilayani humo. Kuelekea wilaya Kakumiro, kulingana na mkaguzi wa mashule wilayani humo, baadhi ya wanafunzi hawakujitokeza kufanya mitihani ila hakutoa sababu.
Olw'okuba abamu balemeddeyo mu.
Naye nga tusuubira nti.
Vyombo vya usalama likiwemo na jeshi la polisi leo viliimarisha ulinzi nje ya majengo ya bunge la taifa na kwenye mji wa Kampala kuepusha uwezekano wa maandamano. Hii ni kulingana na vyombo vya ulinzi ambavyo vinadai kupokea tetesi za watu kutaka kuandamana kupinga upitishwaji wa mswada wa kahawa 2024 ambao umeleta mjadala mkubwa miongoni mwa wananchi kwa ujumla. Mswada huo ulikuwa upigiwe kura leo, lakini hali ikawa kinyume kutokana na vurugu zilizoibuka bungeni.
And as I was approaching the precincts of Parliament, then I saw the intense kind of a security that was deployed within and outside the precincts of Parliament. I was overchecked everywhere thoroughly. Then, of course, I got inside Parliament.
We stayed calm, not to create any havoc in the system. But the unfortunate bit, when the time came, when the speaker went out and came back, he started reading our names. And among the names, I was included. Sincerely, I was a very calm individual in the parliament. My name read, and at the end of the day, we tried to resist. Lights were off in the plenary. We saw the press running away, so we understood that there are something big is coming.
Who are planning to storm Parliament. Others are planning to come while walking, holding coffee seedlings. And in view of trying to, their aim was to disrupt the business of today. But as security agencies, we had to deploy. We deployed, and according to us, everything went on normal. The business went on normally in the parliament, and there was no any interruption outside parliament. So it was a successful operation on our side.
Vurugu zilitokea bungeni leo baada ya mbunge wa manispaa ya Mityana Francis Zaake na mbunge mwingine wa jimbo la Kilak North Anthony Akol kupigana wakiwa bungeni. Hali hiyo ilileta mtafaruku bungeni baada ya mbunge Zaake kupelekwa hospitalini kwa matibabu. Vurugu hizo zilitokea wakati ambapo wabunge walikusanyika ndani ya bunge kujadili miswada mbalimbali, ukiwemo na mswada wa uunganishaji na ufutaji wa baadhi ya mashirika na idara za serikali pamoja na mswada wa kahawa wa mwaka 2024 ambao umezua mijadala miongoni mwa wananchi hivi karibuni.
Mapema kabla, mbunge Zaake na mwenzie mbunge wa manispaa ya Kira Ibrahim Ssemujju Nganda walimwarifu spika wa bunge Anita Among juu ya uwezekano wa baadhi ya wabunge kuwa wamebeba silaha ndani ya bunge. Kitendo cha wabunge hao kupigana bungeni na kusababisha taharuki ndani ya bunge kimeleta kumbukumbu ya tukio moja ambapo wabunge walipigana bungeni miaka ya nyuma. Muda mchache baada ya kikao cha bunge kuanza leo, tayari video mbalimbali zilishaanza kusambaa mitandaoni kuashiria kwamba vurugu zingetokea kulingana na namna ambavyo wabunge walivyokuwa wakijibizana kwa hasira ambayo ilizidi kupanda, na muda mfupi baadaye wabunge wawili hao wakajikuta wamepigana. Hali ya wabunge hao kupigana ilichochewa na baadhi ya wabunge kuapa kwamba wangeendelea kupinga upitishwaji wa mswada wa kahawa wa 2024 ambao wakati huo huo ulikuwa unajadiliwa, huku wengine wakitamka vinginevyo. Mwisho wa yote, spika wa bunge amewasimamisha wabunge 12 kutohudhuria vikao vya bunge kwa muda, akidai kuwa wao ndo chanzo cha hali ya vurugu bungeni. Waandishi wa habari za bungeni wakiongozwa na muungano wao wa UPPA wametishia kususia uandishi wa habari za bungeni tena hadi pale mazingira ya kazi zao yatakapoboreshwa. Wanasema kwamba hawathaminiwi wala kuheshimiwa kutokana na kitendo cha kuamriwa watoke nje ya bunge leo wakati ambapo vurugu zilikuwa zikiendelea bungeni, kitendo ambacho kimewakasirisha. Rais wa muungano wao wa UPPA Sam Ibanda Mugabi anasema kwamba watarejea kazi zao baada ya bunge kuwaandalia mazingira yanayowapa uhuru kamili wa kufanya kazi zao kama waandishi wa habari.
A decision was made to expel journalists from the media gallery. As leaders of the Uganda Parliamentary Press Association, we think this is uncalled for. There was no need of chasing or throwing away journalists and then confine them in the members' lounge, in the conference hall. As the leaders of UPPA, we are not engaged at all. And I want to inform you, and we think as leaders, they would have engaged us before such a harsh decision is taken. And we condemn the decision that was taken to throw away the journalists. As media, we are not here to be pro-government, and we are not here to be pro-opposition. We are here to fulfill the mandate of being a journalist that is professional in terms of disseminating information. So we don't want, we shall not cover the process. Engages the leadership of parliament and have a common consensus made. There was no need of chasing or throwing away journalists and then confine them in the members' lounge, in the conference hall. As the leaders of UPPA, we are not engaged at all. And I want to inform you, And we think as leaders, they would have engaged us before such a harsh decision is taken. And we condemn the decision that was taken to throw away the journalists. As media, we are not here to be pro-government, and we are not here to be pro-opposition activities in Parliament until when the leadership of the Uganda Parliamentary Press Association engages the leadership of Parliament and have a common consensus and give an assurance on the safety of journalists in this Parliament.
Hivi sasa tupate taarifa kuhusiana na soko la fedha na kisha nitarejea na habari zilizobaki.
In a nation hungry for truth, a world where every story matters, there exists a beacon of trust and reliability. For decades, they've been our voice and our window to the world, holding the mirror of our history. With 4 TV stations and 11 radio channels spanning 27 languages, they stand as guardians of information, defenders of truth. With Maskari Heritage Advantage, they uphold every citizen's right to reliable and free information. Their archive stories shaped our past and illuminate our present. Yet now, as new challenges arise and the world evolves, their mission faces its greatest test yet. Be part of our journey and let's navigate the unknown, uncover the untold, and safeguard our future together. Tune into your public broadcaster, for it is the intersection of trust and truth. Because to UBC, your story, every story, and every voice matters. UBC, inspiring Uganda.
Unaendelea kutizama taarifa hii kutoka hapa UBC TV. Jumla ya wamama wajawazito wapatao 500 kutoka manispaa ya Busia wamekabidhiwa misaada ya vyakula na vitu vingine muhimu vya kutumia wakati na baada ya kujifungua pamoja na kifurushi cha Mama Kits. Msaada huo umetolewa na kampuni ya Rwahi Investment Limited ambao pia ni wamiliki wa kiwanda cha kuongezea thamani mazao ya kilimo na utafutaji masoko MATIP kwenye manispaa hiyo hiyo ya Busia. Miongoni mwa vitu vingine vilivyotolewa kama misaada ni pamoja na magodoro, unga wa sembe na vingine ambavyo kwa ujumla vinakadiriwa kuwa vyenye thamani ya shilingi milioni. Macho Geoffrey Obanda, mbunge wa manispaa hiyo, amewashauri wahudumu wa afya kuwa waaminifu na kujiepusha na wizi wa madawa.
Hiyo yote ikome nini leo? Ndio sasa leo mmeona kwamba hizi mama kit mwenye zimeleta na Rwahi sawa, mwenye Sawa, mwenye tulisema tupatie daktari watagawa wamama. Wamama walisema hapana. Mama kiti zetu tunaenda nazo lini? Leo.
Nimeshukuru Honorable wa Macho kutuletea hii chakula. Kila mtu amepata chakula, ataenda kukula leo vizuri. Ilikuwa chakula mzuri, ilikuwa unga ilikuwa unga mzuri, na watu walikuja kwa wengi. Mama walikuwa wamama wengi, walipata na mama kiti pia, na wasao pia walipata, wadaktari walipata, wakakuwa na raha, walifurahia, na wamama wazee walipata pia na unga, walifurahia kwa siku ya leo.
Nimeshukuru timu ya Rahi kunisapoti kwa kupata nini mama kit. Nilikuwa kwa shida sana, nilikuwa na
Na matokeo ya awali yanaonyesha Donald Trump anaongoza, ingawa matokeo rasmi hayajatangazwa. Lakini Donald Trump mwenyewe ameshajitangaza mshindi. Trump ametangaza kushinda urais akisema ni ushindi wa kihistoria ambapo haujashuhudiwa nchini humo. Trump amewashukuru Wamarekani kwa heshima ya kumchagua kuwa rais wa 45 na 47 wa nchi hiyo, akielekea kwenye ushindi katika uchaguzi wa kihistoria Marekani. Habari zaidi utaendelea kuzipata katika taarifa zingine kwenye lugha zingine za habari, lakini matokeo rasmi hayajatangazwa. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa UBC TV.
UBC, inspiring Uganda. This week on UBC.
They used to pick us from school at exactly midday. And if a parent is even late by 10 minutes, we had a cafeteria. You would find when they've taken us to the cafeteria to have chips and chicken or sausage or anything, and the parent had to pay. I grew up being a very naughty and cheeky girl, and most people, when they meet me now, they're really surprised that I'm who I am today compared to the person I used to be.
That you are calm. Fazira has a very beautiful story that I believe that you should just sit down, relax, get a cup of coffee, and sit on your set there, watch UBC TV, and you'll get inspired by the end of this show.
This isn't good news, but I think it might be cancerous. I'm like, come on, where can I get cancer? I live a healthy lifestyle. I go to gym.
You don't have genes.
I'm doing green things. I was dieting, basically. Then I'm like, look at me, where can cancer come from?